Showbiz.
What's good my people, ikiwa tarehe 30 ya mwezi wa 5 tunaenda kugawa katikati mwaka 2023. Unaendelea kuiangalia Showbiz kupitia Zamaradi TV. Mimi ni Sales Classic behind the camera kama kaizi yuko The Wonder Kid ambaye anahakikisha tunang'aza vyema, tunakuwa poa na tunaonekana vizuri. Na time yetu ndio hii hapa ambapo tunakuja kujuzana mastori kibao ambayo yanahusu burudani, ambapo time hii ndio unaenda kukata kiu ya kuyafahamu yote ambayo unatamani kuyafahamu. Na leo kupitia Showbiz ambapo tunakutana kila siku Jumatatu hadi Ijumaa 1 kamili usiku, tuko naye dada mrembo, msichana mzuri, ambapo mwanzo tuliwahi kumfahamu kwenye mitandao kama mwanadada hivi ambaye anaonekana na muonekano mzuri, lakini shepu yake, lakini pia wengine walienda mbali kuweza kumfananisha na mwanadada Wema Sepetu, Tanzanian sweetheart. Huyu dada bwana anaitwa TUERNY na alianza harakati zake za kuingia kwenye muziki baada ya kuona kwamba asiutumie tu umaarufu wake bure bure, lakini akaanza kuingia kwenye muziki na takriban kama miezi 7 sasa akaachia ngoma yake ya kwanza ambayo inafahamika kwa jina la Siri, lakini sasa ametuachia ngoma yake mpya ambayo inafahamika kwa jina la In My Head, na tukakaa naye chini kupiga naye story na kuzungumza naye mengi, kwa sababu before last week aliweza kutuandikia katika ukurasa wake wa Insta story kule Instagram kwamba yeye ni miongoni mwa wanawake ama miongoni mwa wasanii wa kike Bongo ambao wana uwezo mkubwa wa kuandika na kutengeneza melody. Sasa baada ya kuonana naye tukaamua kupiga naye story na kumuuliza kitu hichi cha kwanza kwamba kipaji cha kuandika alikigundua lini, lakini pia alizungumzia kuhusiana na kolabo zake na wasanii mbalimbali kutoka nje ya nchi. Alisema kwa Marekani kule ana kolabo, lakini pia Nigeria na wasanii wakubwa kutokea hapa hapa nyumbani. Lakini kwanza, kipaji TUERNY ulikitoa wapi?
Muda mrefu yani mambo mambo tu yale ya kukaa tu na watu and then mtu akifanya akiweka tu the beat and I'll be like nampa melody and stuff. Hivyo. Nafikiri mziki wangu wenyewe unajieleza tu kwamba hichi ni kitu cha tofauti kwa mtu ambaye anaanza mziki, wewe mwenyewe unajua kabisa hii ni tofauti.
I think ngoma zako tatu, si ndio? Umefanya mwenyewe zote? Hakuna ambao kuna mtu ambaye umemshirikisha? Maybe unataka kutuonesha uwezo wako ni upi. Sasa kuna kolabo yoyote ambayo bado haijatoka ama iko mbioni ama ni vipi tunaweza tukaiona kutoka kwako na msanii mwingine?
Aha, yeah, ipo. Kuna mtu ambaye mkubwa nimefanya naye Marekani. Msanii mkubwa sana hata siwezi kuweka exclusive. Nitaharibu. Nitaharibu. I don't wanna ruin that. Nimefanya na watu wengine wa ndani hapa ambao wakubwa. Hizo pia na siwezi kuwataja mpaka nitakapomaliza straight up, tutakapo shoot in the video and stuff. Na kuna mtu pia Kenya nimefanya naye mwingine ukiachana na Red Sun. Yeah, nimefanya na mtu mwingine Kenya.
Showbiz.
Kama umenoti kitu kutoka kwa TUERNY, alikwambia kwamba kuna vitu exclusive hawezi kuvitaja, yani baadhi ya wasanii ambao wamefanya nao collab kama ambao wako nyumbani, lakini pia tuendelee kuisubiria kama ambavyo tumeweza kumsubiria kwenye mambo yake mengi ikiwa na kuachia muziki. Sasa TUERNY kama ambavyo umemuona, ambavyo tunamfahamu, ni msichana mzuri, ana shepu, lakini pia sura yake, muonekano. Ukiwazungumzia wasichana warembo basi huwezi acha kutaja jina la TUERNY. Sasa tulifahamu pia labda maybe kwa sababu sasa hivi ulimwengu wa warembo umetawaliwa sana na surgery. Labda kwa upande wake kuna kitu gani ambacho aliweza kufanyia surgery, au kama hakuna kitu ambacho ameweza kufanyia surgery, anatamani labda akipata time ama hata offer ya kufanya surgery, basi ni kitu gani kwenye muonekano wake akiwa anajiangalia kwenye kioo anatamani kukibadilisha?
Amna. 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 Au unaona kuna nini hapa? Hamna bana. Hamna kabisa. Hamna kitu chochote ambacho nimebadilisha kiukweli. Labda nikipata mimi labda niende. Lakini mimi napenda sana hela, so sidhani kama naenda kuchezea hela yangu. Hivi unajua kwamba yani that thing is scary. Sijui unasikia unalala nusu kaputi and stuff. I just don't want to do that. Kabisa. I can't. I don't see myself doing all that bullshit kiukweli.
Showbiz.
Bila shaka umemfahamu vizuri sana TUERNY kuhusiana na masuala ya muziki, lakini pia masuala fulani hivi ya surgery umemuelewa, nakwambia bado hajafikiria. So hii inatupa picha kwamba tunavyomuona TUERNY, shape, sura, rangi ni vitu vyake asili natural ambavyo Mwenyezi Mungu amembariki. Bado tuko nyumbani, tunaendelea kupiga story na kujuzana nyingi ambazo zinaendelea kutoka nyumbani. Tunakutana na moja kati ya star ambaye alikuwa analiunda kundi la Yamoto Band kipindi hiko ambacho anafahamika kwa jina la Beka Flavour. Beka Flavour bana aliweza kutoa malalamiko yake kwa baadhi ya mapromota ambao wako nje ya nchi USA kutumia jina lake ama brand yake vibaya kwa kuitangaza show ambayo ataenda kuifanya huko USA, hali kwamba Beka na uongozi wake hawana taarifa na hiyo show. Sasa kupitia ukurasa wa Beka aliweza kutupostia hiyo post ambayo ilikuwa inaonyesha show, lakini pia picha ya pili ukiswipe hivi unaweza kumuona huyo mtu ambaye ameandaa show hii akiwa amemshutumu kwamba ni tapeli. Sasa Beka aliandika, "Hello my fans in the United States. I would like to inform you that I do not have my show in the United States. The person who organized the show is a fraud. He has not spoken to my management or me about the show he is promoting there. American is not true, and if it happened with a show there, you will only know with full information from me and the promoter who will bring me there. Thank you. Sina tour yoyote nchini Marekani, ikitokea tutapeana taarifa. Mashabiki zangu wa USA, huyo ni tapeli na tushapata mawasiliano yake, nafikiri atatutafuta mwenyewe." Picha namba 2, tapeli mwenyewe huyo. Kama ambavyo unaiona picha namba 2 na mtu ambaye amemposti Beka ndo huyo ambaye anaonekana na ndo ambaye inasemekana kwamba ni promoter ambaye ameiandaa hiyo show ya Beka Flavour huko USA. So far tukaona pia kama kuna kitu hivi akija tutosheleza, tukaona tumtafute Beka Flavour atuelezee kiundani kuhusiana na hiki, labda alisanuka wapi kwamba kuna show inatangazwa, na baada ya kujua hizi tuhuma nini ambacho kimekuwa kikiendelea. Beka Flavour anafunguka kuhusiana na show.
Issue iko hivi kwa ufupi sana. Jana usiku nilifungua DM yangu nikakutana na message nyingi kidogo, lakini message ya kwanza kuifungua ilikuwa ya mshikaji ambaye yeye anaishi huko Marekani. Aliniambia bro, kwema? Nikamwambia kwema. Akaniambia naomba nikuulize kitu. Nikamwambia niulize. Akaniambia nasikia unatua huku Marekani unakuja. Kwa hiyo mimi ni promoter huku naandaaga show. Kwa hiyo kama unakuja huku tuongee. Nikamwambia mimi sina show Marekani na sijaongea na promoter yoyote. Sio mimi wala uongozi wangu hauna taarifa hiyo. Akasema du, basi kuna post inatembea kwenye group tofauti tofauti kwamba Beka Flavour USA tour. Nikamwambia huo ni uongo, mimi sina. Akanitumia hadi hiyo cover. Umeona? Nikamwambia nani anayefanya hivyo? Akasema mimi sifahamu, lakini nimekuta tu kwenye magroup. Nikamwambia basi poa, ngoja nifuatilie. Nikaendelea kufungua message zingine, nikakutana na message tofauti tofauti nyingi. Watu wanasema karibu, ambao hao nafikiri wanaishi huko Marekani. Karibu Marekani bwana, tunakusubiri. Tunakusubiri. Uje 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 uje. Nikamwambia mimi sina show Marekani. Akasema mbona inatembea cover yako ya post inaonekana unatua huku kwenye magrupu sehemu tofauti tofauti. Nikashangaa. Nikajaribu kuongea na uongozi wangu, akasema hawajui chochote. Kwa hiyo huyo mwana inaonekana ni tapeli tu, anataka kuwaibia watu. Umeona? Kwa hiyo nimeamua ni post ili kwa info wale watu ambao wanategemea au wanatarajia mimi naenda Marekani na ikiwa siendi, kwa sababu tuko na mashabiki Marekani, wa Tanzania, wa Kenya, wa Uganda ambao wana sound hao mashabiki wanaendaga kwenye show za wasanii wote wanaoenda Marekani kufanya show. So baadhi yao ndo nafikiri hao ambao wameona huo mchongo na wakawa na ni info kwamba bwana tunasikia una show karibu sana. Kitu ambacho sio kweli, mimi sina show Marekani. Huyo jamaa ni tapeli tu, nafikiri anataka kuwaibia watu hela. Kwa hiyo nimeamua kupost ili kuwapa taarifa wale ambao wanaishi kule wafahamu kwamba mimi sina show, na ikitokea na show kule basi wataona kupitia mitandao yangu ya kijamii, lakini kupitia au promoters ambao watanipeleka kule na sehemu tofauti tofauti. Lakini hii ya sasa sio sahihi, sio kweli, yani mimi sina show Marekani. Kwa hiyo nimepost kwa ajili ya kuwapa taarifa wale ambao wanajua mimi naenda. Kwa sababu message ambazo nimepokea DM ni nyingi, yani zinafika, yani jana tu mpaka leo nimepokea hizo message, sijazimaliza, lakini message ambazo nimezipitia juu juu zimefika kama message 30 sijui 40, watu wananikaribisha nikafanya show Marekani, kitu ambacho sio kweli. Kwa hiyo nimepost kwa ajili ya kuwapa taarifa tu watu sina show Marekani. Yeah.
Showbiz.
Kiukweli kama umekuwa ni mfuatiliaji ama umekuwa ni mdau wa muziki na shows, kitu ambacho kimetokea kwa Beka sio kitu cha kwanza, kwa sababu ni mara nyingi tunaona baadhi ya wasanii wanaweka posted cancel, kwa maana kwamba hana taarifa ya show na anapitia mitandao yake ya kijamii kuweza kuwajuza mashabiki ama watu ambao wako tayari kuweza kukata viingilio kwa ajili ya kwenda kuona show ya msanii fulani. Hii inasababisha kwamba kama vitu fulani kwamba mapromota ambao wanakuwa wanaandaa show hawajiamini, kwa sababu unaweza ukakuta kuna show msanii fulani atakuwepo, lakini pia ukifika kwenye show msanii anakuwa hatokei, ila mapromota wanaweza wakakwambia kwamba msanii labda amekutwa na hitilafu, labda ameumwa ama amechelewa ndege. Na hii pia baadhi ya sehemu huweza kusababisha mashabiki ambao wameingia ukumbini kuweza kurusha chupa, kuweza kutukana.
Kuharibu na baadhi ya vitu ambavyo viliwahi kutokea kwenye hiyo show. Hiki kitu bwana kiliweza pia kutokea kipindi ambacho kama unakumbuka Kizz Daniel alipowahi kuja kufanya show Tanzania na kutokea kwenye show kwa kusema kwamba begi lake la nguo halikufika na kwa hiyo hakuweza kufanya show pale kwenye ukumbi wa Next Door Arena. Kipindi hicho ulikuwa unaitwa Warehouse before ya kuitwa Warehouse. Sasa baadhi ya mashabiki waliweza kuharibu ukumbi na kusababisha gharama nyingi sana kuweza kutokea pale. Sasa kuna kitu cha kujifunza kwa baadhi ya mapromota. Ni vyema kuwasiliana na msanii na akatoa information kamili kwamba ni kweli anaweza kutokea kwenye hiyo show, ama kama hawezi kutokea ni kutafuta msanii mwingine ambaye anaweza kuziba gepu na kuwapa kile ambacho mashabiki wanaweza kukihitaji. Bado tuko nyumbani, tunakutana na story ya mwanadada Maua Sama. Tunafahamu kwamba siku nne mpaka sasa hivi ambapo tunazungumza na wewe, Maua Sama aliweza kuachia ngoma yake kupitia mtandao wa YouTube ambayo inafahamika kwa jina la Cheat, na mpaka sasa hivi ambapo nazungumza na wewe hiyo ngoma ina wasikilizaji takriban 140,000. Sasa kupitia Insta story ya mtu mzima Professor J aliweza kuappreciate kile ambacho amekifanya Maua Sama kwa kuandika ujumbe huu hapa. Baada ya kuposti teaser ya wimbo wake Maua Sama alisindikiza na ujumbe huu: I have said it before that she is a queen Sama, akaweka mabongo pale, mwisho akamalizia kumtagi Maua Sama. Sasa Professor J ambaye ni msanii wa hip hop lakini pia aliwahi kuwa mbunge wa Mikumi ameeleza kuwa aliwahi kusema kwamba Maua Sama ni malkia. Professor J amemposti Maua Sama kama ambavyo umeona hapo akiimba wimbo wake wa Chiti na kuandika ujumbe kwamba nilishawahi kusema kabla yeye ni malkia Sama. Professor J aliandika hivyo, lakini pia tukumbuke kwamba Professor J mara ya mwisho aliachia ngoma yake akiwa ameshirikiana na Jinako ilikuwa ni Disemba 22, 2021, ambapo wimbo ulikuwa unafahamika kwa jina la Hands Up.
Showbiz.